Malengo makubwa ya serikali kwenye uwekezaji wa mizani katika barabara ni kudhibiti na kunusuru uharibifu wa miundombinu ya barabara kote nchini. Ikumbukwe ya kuwa serikali ya awamu ya sita kupitia Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS imeendelea kuboresha, kutengeneza na kurejesha miundombinu ya barabara na ujenzi wa viwanja vya ndege hapa nchini. Hujambo mtazamaji na karibu katika makala maalumu yenye mfululizo na muktadha wa kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu na matumizi sahihi ya mzani hapa nchini. Itakumbukwa kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS ikisimamiwa na Wizara ya Ujenzi imekamilisha ujenzi wa mzani mpya wa kisasa wa Mikumi uliopo barabara kuu ya Morogoro Iringa, pamoja na maboresho katika mizani ya Mikese uelekeo wa barabara ya Dar es Salaam Morogoro kwa gharama ya shilingi bilioni 1.9, hatua ambayo imesaidia kumaliza msongamano wa magari katika barabara hizo. Hata hivyo, sasa mizani zote tatu za mkoa wa Morogoro hali ni shwari na ufanisi ni mkubwa. Katika makala hii ambayo imeandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano TANROADS, baada ya kuweka kambi mkoani Morogoro, itatoa fursa ya kila mmoja wetu kufahamu kwa kina kuhusu matumizi sahihi ya mzani.
Mkoa wa Morogoro una mizani tatu. Tuna mizani ya Mikese, barabara kutoka Msamvu kuelekea Dar es Salaam, lakini tuna mzani mwingine wa Dakawa, barabara kutoka Msamvu kuelekea Dodoma, na kuna mzani mwingine wa Mikumi, ni katika barabara kutoka Morogoro kuelekea Iringa. Mizani yote mitatu tumefunga mfumo wa kupima magari yakiwa kwenye mwendo, tunaita weigh in motion, na katika kila station kuna mizani miwili miwili. Kwa hiyo kwa jumla tuna mizani sita.
Katika hiyo mizani tuna Mikese, tuna mizani mbili isiyohamishika ambayo inapima makundi ya mitaimbo au tunaita group of axle. Kwa Dakawa tuna mizani isiyohamishika ambayo inaitwa ni Multideck. Multideck ni mizani ambayo inapima gari yote kwa pamoja ikiwa imeingia kwenye mizani.
Kwa Morogoro kama unavyofahamu huko katikati kuna magari mengi sana. Kwa mzani wa Mikese tunapima takribani kwa siku, kila siku magari ambayo yanapimwa kwenye mzani ni zaidi ya 4000 kila siku. Na mzani wa Dakawa na Iringa tunapima takribani magari 2500 kila siku. Kwa hivyo unaweza kaona namna gani mizani hizi zinafanya kazi.
Katika upimaji wa magari kiutaratibu tuna shifti tatu katika masaa 24 na kila shifti na watendaji wanne, ambapo kuna shift in charge mmoja, operators wawili na cashier mmoja. Na katika upimaji wa magari tunatumia mifumo ya kupimia magari kwa maana ya software, ambapo operator anapokuwa anapima gari, kitu cha kwanza gari kishaingia kwenye mizani, kazi yake yeye ni kuchukua taarifa za gari na kuziingiza kwenye mfumo, na atakapoipima gari, gari itatoa ticket, na endapo kutakuwa na fine, fine itatoka moja kwa moja kutoka kwenye ticket baada ya operator kuwa ameipima.
Mikese tuna mizani miwili. Kuna mzani wa WIM ambapo gari linapima kwa wakati linatembea. Katika wakati linatembea pale litakuwa linaonyeshwa state mbili, aidha liendelee na safari au liingie kwenye mzani ambao linapima likiwa limesimama. Kwa hiyo wakati linapima pale kwenye WIM, maanake aidha likisharuhusiwa litaonyeshwa taa ya kijani, likiwa halijaruhusiwa maanake litaruhusiwa, litaongozwa na taa nyekundu kuingia kwenye mzani ambao ni gari linapima kwa kusimama.
Gari ambazo zinakuwa na uzito wa wastani na uzito mdogo na ambazo hazina mzigo, basi haziingii kwenye static weighbridge, zinapitiliza moja kwa moja. Na gari ambazo zinaonekana zina uzito ambao ni mkubwa kiasi, uzito ambao unaweza ukasababisha labda gari kuzidi, itaelekezwa kuingia kwenye static weighbridge. Kama zinavyoingia hapa, zinapimwa. Baada ya kupimwa zinaruhusiwa kuenda. Lakini gari ambayo itaonekana ina shida yoyote ya uzito, aidha kwenye axle au kwenye uzito wa jumla wa GVM, hiyo gari itahudumiwa kwa kuandikiwa faini na baadaye itaingizwa ndani kwa ajili ya mchakato wa malipo. Kwa hiyo dereva akishaingia ndani kwa ajili ya kwenye mchakato wa malipo ataitwa. Baada ya kuitwa ataelekezwa ni jinsi gani gari yake ilizidi, ataelekezwa capacity ya gari yake kwa mujibu wa sheria yetu ya Afrika Mashariki ya mwaka 2016 pamoja na kanuni zake za mwaka 2017 ambazo zinaonyesha kila eneo inatakiwa liwe na legal limit ya kiasi gani kwenye uzito, Kwa upande wa ekseli na pamoja na uzito wa jumla.
Lakini pia serikali imefanya jitihada kubwa ya kufunga mifumo ya CCTV kamera kwenye hizi mizani. Kwa hivyo mizani hizi mimi nikiwa ofisini kwangu naweza kuona operation ambayo inafanyika Mikumi, Dakawa na Mikese. Naona ile gari inaingia na inapima na inatoka. Lakini sio kwangu peke yangu, pia makao makuu TANROADS mfumo umeshafungwa. Mtu anaweza akawa Dar es Salaam pale anaangalia, anamonitor mzani wa Mikese unavyofanya kazi pale na magari yanayopimwa na yanayozidi na ambayo yanapita sahihi. Lakini vile vile mfumo umefungwa Wizara ya Ujenzi, pia ana uwezo wa kuingia na akamonitor operation za mizani. Kwa hiyo mizani yetu iko wazi sana, iko wazi sana. Na katika mizani imefungwa digital display, yani dereva anapoingia mzani anajiangalia mwenyewe uzito wa gari yake, hahitaji kuuliza uzito wangu ni kiasi gani. Yeye dereva anaona pale kwenye display, la ndani pia wale operator anaona pia ndani. Kwa hiyo hawezi kusema ameambiwa amezidi uzito, kwa sababu yeye mwenyewe anaona pale. Na zile operation ni automatic. Once akisha click pale ina print yenyewe na fine na calculate yenyewe. Hatuna uwezo wa kusema naanza kukuzidisha nijue faini yake kiasi gani. Hapana, ni automatic.
Dereva hawezi kuruhusiwa kuondoka mpaka afanye vitu vifuatavyo. Kama gari yake imezidi kwenye Excel, atalazimika afanye load rearranging. Atatakiwa aupange mzigo vizuri. Kama labda imezidi kwenye Excel ya diff, basi atatakiwa usambaze mzigo urudi nyuma, ili akirudi kupima mara ya pili gari ikae sawa. Kama gari yake imezidi uzito wa jumla, na uzito wa jumla nikisema maana yake ni gari, mzigo na dereva. Ikizidi uzito wa jumla, maana yake hakuna uwezekano gari ile itaendelea na safari mpaka itakapokuwa imebaki imepunguza mzigo, baadaye itarudi kupima, alafu then itaruhusiwa kuondoka.
Lakini pia kufunga mifumo hii kumesaidia kupunguza sana adha ya foleni. Awali tulikuwa na foleni kubwa sana Mikese, lakini baada ya kufunga WIM, hiyo mfumo wa kupima gari ikiwa kwenye mwendo na kuongeza mizani, kupanua mizani hiyo miwili miwili kila upande, imepunguza sana foleni. Sasa hivi ghasia ya foleni imepungua sana. Kwa upande wa Dakawa huwezi kukuta foleni, kwa upande wa Mikumi mmeona wenyewe hapa huwezi kukuta foleni unless labda uifunga njia kwa sababu ya kupita viongozi, kwa magari yamerundikana upande mmoja, hiyo inasababisha foleni. Lakini kwa sasa hivi kama ni operation za kawaida hamna foleni kabisa.
Changamoto ambazo tunakutana nazo ni kwamba wapo madereva hawajui WIM inafanya kazi kivipi. Anaweza akawa ni transit ambaye anatakiwa atumie WIM imruhusu aendelee na safari, lakini anakaa kwenye foleni kuingia kupima, wakati huo foleni ni kubwa na WIM ilishamruhusu kwa sababu yeye ni transit, lakini bado anakaa kwenye foleni. Kwa hiyo huyu anatuongezea foleni kwenye kituo cha mzani.
Maboresho yaliyofanywa na TANROADS katika mizani za barabarani mkoani Morogoro yameenda sambamba na kuweka vifaa maalumu, sensa kwa lugha ya Kimombo, ambavyo vitafanya kazi ya kuchuja na kutoa taarifa ya uzito wa gari husika, kama limezidisha mzigo ama la, na kama halikuzidisha basi linaendelea na safari moja kwa moja bila kupita katika mzani, na lile lililozidisha mzigo litalazimika kupita kwenye mzani. Kwa sasa kwenye uendeshaji wa mizani unatekelezwa na sheria ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki iliyoanza kutumika mwezi Machi mwaka 2019 ya namna ya udhibiti wa mizigo na kuzilinda barabara ziwe salama wakati wote, ambapo kwa sasa elimu inayotolewa imewezesha wasafirishaji wengi kufuata sheria na hivyo kusababisha idadi ya magari yanayozidisha uzito kupungua.
Sheria ya Afrika Mashariki iliweka allowance, ile matazamio ya 5% kwamba kwa sababu magari mzigo unaweza kayumba ukacheza, kwa hiyo ikawekwa 5% kwa ajili ya kusaidia kwamba in case mzigo ukayumba gari isiweze kuzidi kile kiwango chake cha uhalisia. Wasafirishaji wanaitumia hiyo kama nafasi yao ya kujiongezea kipato. Wanaweka mzigo kwenye gari mpaka hiyo 5% wanaitumia, wakati ile 5% ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kusaidia in case mzigo kasogea au kayumba au dereva kaingia vibaya mzani, ile ina cover kwamba gari isizidi. Lakini wasafirishaji wetu wanazidisha mzigo mpaka ile 5% wanaitumia. Kwa hivyo ikizidi kidogo ndio utakuta gari imezidi kilo 50, gari imezidi kilo 150. Kwa hiyo ile 5% wangekuwa wanaiacha inapita free, hayo matatizo yote ya kuzidi gari kilo 50, kilo 100, kilo 150 yasingekuwepo.
Kuna baadhi ya madereva ambao sio waaminifu, kwamba anapokuwa ameanza safari akipakia mzigo huko njiani, wakati mwingine anaweza kaona kwamba gari yake imeacha allowance kiasi fulani, lakini na yeye Anatafuta mizigo ambayo sio sehemu ya ule mzigo husika wa bosi wake, anapakia mzigo akitegemea kwamba na yeye ni sehemu ya kujitafutia riziki, lakini atakapofika kwenye mizani akiingia kupima, hiyo gari itaonekana kwamba imezidi uzito, na baada ya kuzidi uzito yeye mara nyingi anatoa malalamiko kwamba gari yake mzigo aliopakia wakati anaanza safari ulikuwa uko sawa, huko nyuma amepima kwenye baadhi ya mizani ulikuwa uko sawa, lakini baada ya kufika kwenye mzani mwingine mzigo unapoonekana kuzidi, yeye analalamika, lakini asikumbuke kwamba kilichopelekea ni ule mzigo ambao aliongeza njiani ambao haukuwa sehemu ya safari tangu pale alipoanza mwanzo. Lakini changamoto nyingine, tukiangalia jiografia ya barabara zetu, kwa mfano ukiwa unatokea Iringa kuja Morogoro kuna milima mingi. Kwa hiyo gari inapopita kwenye milima au kwenye miteremko, kuna baadhi ya mizigo kulingana na nature ya mzigo, ule mzigo unahama. Kwa hiyo mzigo ukihama, na kwa sababu sisi tunapima mizigo katika mitaimbo, atakapokuja kupima yawezekana huo mzigo vile viwango vya jumla kwa maana GVM vikawa viko sawa, lakini kwa mpangilio wa mitaimbo ukawa umezidi kutokana kwamba umehama kwa sababu ya hali ya barabara huko alikokuwa ametoka.
Driver anaweza kaongeza mzigo njiani, kwa maana magari ya loko haya ambayo anapakia mzigo sehemu yoyote, au kama ni transit ambayo ina asili container au ni tenki la mafuta, anaweza kaongeza mafuta katikati hapo, labda kuna kituo cha kuongeza mafuta, kwa anaongeza mafuta mengi kuliko uwezo wa ile gari ambayo inakuwa tayari ishazidi. Na ikitokea mara nyingi gari imezidi, ashapima mzani wa kwanza kuja mzani wa Mikumi, malalamiko yanatokea. Akatokea malalamiko kwa sababu anaona amepima kule gari ilikuwa sawa.
Ili kukabiliana na vitendo vya rushwa, serikali kupitia TANROADS iliamua kujikita kwenye utengenezaji wa teknolojia kwa kufunga mifumo ya CCTV kamera na mifumo ya usimamizi wa taarifa kwenye maeneo yenye mizani za kupima uzito wa magari barabarani, jambo ambalo kwa sasa kadhia ya rushwa imepungua kwa kiasi kikubwa kama sio kumalizika kabisa.
Na sheria inakutaka ukishazidisha mzigo, gari ikishazidi unatakiwa ulipe kwanza faini. Ukishalipa faini ndipo urudie kupima, tunaita reweigh. Maana yake ulipe faini alafu upange mzigo wako ukae vizuri, kama umezidi upunguze, alafu urudie kupima ili kuhakikisha kama hiyo gari iko sawa sawa, isije karibu barabara zetu.
Kwenye swala la uaminifu wa madereva, kuna baadhi ya madereva anaweza kapima gari yake ikawa iko sawa, haijazidi, lakini yeye akawa na nia ovu kwa bosi wake, akampigia simu bosi wake kwamba niko kwenye mzani fulani, gari yangu imezidi. Sasa hapa ili niweze kutoka inahitajika pesa kiasi fulani ili niweze kuitoa gari. Wamiliki wengi wa magari, mimi kama msimamizi wa mizani, akinipigia simu akielezea kwamba gari yake imekwama kwenye mzani fulani, kitu cha kwanza nitakachomhoji ni kwamba anipatie namba ya gari ili nifuatilie nijue hiyo gari kama kweli imepima na kama ina faini. Kwa wakati mwingine unakuta ukifuatilia unakuta hiyo gari kweli imepita imepima lakini haina faini. Na ukifuatilia ni kwamba tu yule dereva kumbe alikuwa na mpango wa kumwimbia bosi wake ili ajipatie hiyo pesa kwa ajili ya manufaa ya kwake binafsi.
Kwenye upande wa GVM, gari inaweza ikawa na, ikiwa empty ikawa nasoma labda tani 15. Ikiwa inasoma gari tani 15, ikienda kupakia simenti, boss kwa sababu analipa kwa tonnage, anataka gari ipakie tani 31. Ukipakia tani 31, maana yake na tani 15 ya gari una tani 46. Tani 46 kwenye gari ya Super Single hapo umebakisha kilo 500. Wakati huo una dereva, una conductor. Au watu wakiingia ni kilo 200 tayari. 46 200. Inawezekana hiyo gari haijaweka mafuta. Akitoka hapo anaweka mafuta. Gari inatengeneza overload kabla hata haijatoka.
Hali kadhalika umesikia zikibainishwa sababu kadha wa kadha zinazosababishwa na madereva ama kwa kujua ama kwa kutojua, lakini wakati mwingine kutokujua teknolojia ya WIM inavyofanya kazi barabarani. Pia kwa sasa TANROADS imeanza kutoa elimu kwa umma ili iwezeshe wasafirishaji wengi kufuata sheria na hatimaye kusababisha idadi ya magari yanayozidisha uzito kupungua kwa kasi kubwa.
Hizi mizani zetu sisi tuna calibrate, tuna hakiki kila baada ya miezi mitatu, na wanakuja kuhakiki ni taasisi nyingine kabisa, sio TANROADS. Wanakuja kuhakiki watu wa vipimo, weight and measures, na wanatupa certificate of correctness na tunaibandika pale. Kwa hiyo mtu msafirishaji yoyote anayetaka kujua mzani wetu tumehakiki lini, anaiona pale ndani tumebandika pale. Kwa mfano kama kwa mizani zetu tulihakiki kwa mara ya mwisho mwezi wa 4 tarehe 3, ambapo tunatarajia kuhakiki tena mwezi wa 7 tarehe 3. Kwa hiyo Inatofautiana, ile mingine ya binafsi hawafanyi hata uhakiki ile. Kwa hiyo utakuta amepima kule iko sawa, lakini akipita huku imezidi.
Kwa kuwepo kwa mfumo wa WIM umesaidia sana sana kupunguza foleni katika vituo vyetu vya mzani. Kitu kingine ambacho ni kizuri ni kwamba uendeshaji wa shughuli zote za mzani ziko wazi. Ziko wazi kwa maana mifumo yote ya upimaji inasimamiwa. Unaweza taarifa wakati operator anapima gari kwenye mzani, zile taarifa unaweza ukazipata kwa manager, unaweza kuzipata kwa wakati ule ule makao makuu, TANROADS makao makuu, lakini unaweza kuzipata kwa wakati ule ule kwenye Wizara ya Ujenzi.
Kuna changamoto nyingine tunakutana nayo kutokana na madereva tu kutokuwa makini. Madereva wanakimbia sana barabarani. Tena kuna wakati anakuwa na gari zenye mfumo wa springi, mbele springi, nyuma ni springi, kwa maana kwamba ile gari haiwezi kabadilisha lodi kwa ajili ya suspension. Lodi inahama kutokana na movement ya mzigo. Anakimbia umbali mrefu, anakimbia spidi kubwa. Kuna wakati kutokana na mazingira ya barabara atalazimika afunge breki kali. Akifunga breki kali, lodi inaweza ikasogea kwenye mazingira ambayo macho yanaweza yasione. Kuna wakati anapita kwenye rasta, kuna wakati anapita kwenye mabumps. Kwa vile ana spidi kali, ile inaweza ikapelekea lodi kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Wito wangu ni kwamba wamiliki wa magari, kitu cha kwanza ni kwamba akiambia na dereva wake kwamba gari imezidi, kwa sababu gari kuzidi lazima kuwepo na tiketi ya kupima uzito. Takia kwanza aombe hiyo tiketi ili aweze kuona, ajiridhishe kama gari yake imezidi, ili tuweze kuondoa malalamiko, kwa sababu wamiliki wa magari akiambiwa hivyo anatoa malalamiko kwamba watumishi wa mizani sio waaminifu, lakini kumbe madereva wao ndo wanakuwa sio waaminifu, wanatumia mizani kama chanzo cha kuwaibia mabosi wao, angali hiyo gari inakuwa haina tatizo lolote.
Na sheria zetu za mizani ni kali kwa sababu faini zake ni kubwa, na tunachaji kwa dola kwa sababu ni sheria ya Afrika Mashariki ambayo inatumika katika nchi zote za East Africa, na wamefanya hivyo ili kupunguza uharibifu wa barabara. Hizi barabara tunazijenga kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo mtu hawezi kuharibu barabara tu tukamwangalia. Pesa serikali inatoa kujenga hizi barabara ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo lazima tuzilinde, na tunazilinda kwa kuweka mizani hizo. Na sasa hivi mizani zimekuwa nyingi. Tumefunga ma CCTV camera, tumefunga ma digital display hayo, tumefunga ile WIM. Zote hizi ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msafirishaji anajihakikishia mwenyewe anapopima mizani zetu.
Napenda kuipongeza serikali, imerahisisha kama hivyo, imetutengenezea mzani wa kupima tunaita kwamba sio wa sensa. Kwa hiyo ni kwa kweli kulikuwa na changamoto sana kubwa sana, kwa sababu kulikuwa na foleni kubwa sana, lakini saa hizi tunapita tu, hamna foleni yoyote ambayo inasumbua. Kwa kweli tunashukuru TANROADS na serikali yetu ya Tanzania kwa kutuwekea mazingira mazuri sisi madereva tunaosafirisha mizigo hii kwenda nje. Kwa hiyo tunaipongeza serikali yetu kwa kweli, na tunashukuru sana kutufanyia marekebisho kama haya.
Unapofika kwenye mzani ule wa sensa unaturahisishia kwa sababu unakuwa hamna msongamano wa magari. Hata unapoingia kwenye mzani unapima kwa wakati.
Hayo ndiyo malengo makubwa ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS ikisimamiwa na Wizara ya Ujenzi kwa kuendelea kuboresha, kutengeneza na kurejesha miundombinu ya barabara hapa nchini. Hii ni makala maalumu iliyoandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano TANROADS yenye mfululizo na muktadha wa kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu na matumizi sahihi ya mzani hapa nchini. Hadi wakati mwingine, alamsiki.